La Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekitoza faini ya shilingi milioni 25 kiwanda cha kutengeneza kinywaji cha soda aina ya Pepsi kilichopo Kiwalani jijini Dar es Salaam kutokana na eneo hilo ambalo kutiririsha maji machafu yenye kemikali katika mtaro wa maji ya mvua ya mtaa wa Kiwalani.
NEMC wametoa adhabu hiyo inayotakiwa kulipwa ndani ya siku 14 kwa kosa la uchafuzi wa mazingira kufuatia ukiukwaji wa sheria ya mazingira na kanuni zake ya mwaka 2004. Akiwa katika mwendelezo wa ziara zake za kukagua mazingira jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina amesema kuwa wawekezaji wenye viwanda wanapaswa kuelewa kuwa NEMC huwapitia mara kwa mara na kutoa mwongozo wa utekelezaji wa sheria ya mazingira, ambapo amewataka kuheshimu miongozo na sheria zilizopo pamoja na kuthamini maisha ya watu ambao wanaathirika na uchafuzi wa mazingira. Pamoja na adhabu hiyo, kiwanda hicho cha Pepsi pia kimedaiwa kimekuwa na kosa la kutiririsha maji hayo machafu bila kuyatibu na dawa.
Hawa wote wanaohusika na mtaro huu ni lazima wakome kabisa kutiririsha maji haya machafu. Lazima wakome kutiririsha maji machafu kwenye mtaro huu, na hii tunasema ni immediate, ni lazima wakome kutiririsha maji machafu kwenye mtaro huu. Ambaye anaweza kupewa kibali cha kutiririsha, basi kutakuwa na maelezo ya kutosha kuhusu utiririshaji wa maji yake.
Kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote kama nilivyosema anayedischarge maji machafu anafanya makosa. Kwa hiyo baraza linawapiga faini ya shilingi milioni 25 na ilipwe ndani ya wiki 2.
Tunapata kero sana siku za mvua. Maji yanatoka uwanja wa ndege, hii ndio inakuwa barabara kuu. Yakitoka kule yanafaulisha, yanaingia mitaani mote, kwenye mitaa hii. Yanaingia mpaka ndani vyumbani, maji yanajaa ndani ya nyumba. Ni nyumba maji mpaka mafutini.
Inaweza kuwa vizuri pia watu mnawapa adhabu sawa, lakini kabla hapo unatakiwa kuwa kama mwelekeo. Unajua, as a regulatory body unatakiwa kuelekeza watu, labda mwende mara mbili mara tatu, hiki hakijafanyika au hakijafanyika.
Wakati huo huo, naibu waziri Mpina amezindua bomba lenye urefu wa kilomita 2 la utoaji maji taka katika kiwanda cha bia cha Serengeti cha Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ndio hali halisi ambayo unajionea katika mfereji huu wa maji taka ambao unatiririsha maji kutoka katika kiwanda cha SBC na kuelekea katika makazi ya watu. Victoria Robert wa Channel 10.